Mbali na onyo la Mwenyezi Mungu katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 akisema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, lakini wanawake wa kisasa wenye shingo ngumu hawajali tena sheria za Mungu na wanaendelea kwa kasi sana kuonyesha sehemu nyeti za miili yao kwa kuvaa vimini, kaptula, suruali, nguo za kuangaza, mipasuo na nguo nyingine ambazo sio za kimaadili. Kwa nini? Sababu ya kwanza, uvuvio au upako wa shetani. Wanawake hawa wapo chini ya ushawishi wa kuzimu, wamevuviwa na roho ovu, wanalazimishwa na nguvu za kishetani kuvaa mavazi haya ili kuharibu nia na akili za watu kwa kuhamasisha matendo ya kizinzi na kuwavuta wanaume wasioongoka kwa mavazi yao ya kizinzi na miondoko yao. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 mpaka wa 28, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hivyo shetani anawatumia wanawake kama vyombo vyake na kuwapa lebo ya makahaba kwa kuwa wamezini na kila mwanaume aliyewaangalia na kuwatamani. Hivyo kuzini nao mioyoni mwao na kuwafanya wanaume hao kuwa ni waasherati na wazinzi kwa uzinzi wa rohoni, achilia mbali ule wanaofanya mwilini. Tunasoma katika Biblia Mwanzo sura ya 3 kuwa Adamu na Hawa walifunikwa na utaji wa Mungu, hivyo hawakuhitaji mavazi yaliyotengenezwa na wanadamu, kwa kuwa utaji huo wa Mungu ndio ulikuwa mavazi yao, na kamwe hawakujua wako uchi au wako utupu. Lakini mara baada ya kufanya dhambi na utaji huo wa Roho wa Mungu kuondoka juu yao, wakatambua wako uchi, na mara moja wakakimbilia msituni na kujifunika kwa majani. Walifunika tupu za miili yao kwa majani. Kwa nini? Walikuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo walitambua kuvaa na kutokuvaa. Lakini wanawake wa siku hizi, badala ya kufunika na kuficha tupu za miili yao, wao wanapambana kwa nguvu kuonyesha tupu zao. Hiyo inaonyesha wako chini ya uvuvio wa shetani, uvuvio wa kipepo. Kitu fulani tofauti na Mungu wa mbinguni kinawaongoza. Biblia inasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44 kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Wote tunajua katika Biblia kulikuwa na mtu mmoja wakati wa Bwana Yesu akiwa hapa duniani aliyavua mavazi yake na kukaa uchi, katika Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 27 pale. Mtu huyo hakuvaa mavazi yoyote na alikuwa anaishi katika makaburi, na hakuna mtu aliyeweza kumfunga kwa minyororo au kifungo chochote. Kwa nini? Alipagawa na jeshi la mapepo. Mapepo mengi sana yaliitwa legioni. Majeshi haya ya mapepo ndiyo ambayo yamewapagaa wanawake na wasichana wa kizazi hiki na kuwafanya kuvua nguo za heshima na zinazowapasa na kuvalia vimini, kaptula, suruali, nguo za kuangaza, vitopu topu hivi na nyinginezo. Hakuna wa kuambia chochote, hawakubali kufungwa na sheria za neno la Mungu. Wana shingo ngumu sana, wamekubali kuelekea kuzimu. Sababu ya pili, kukosa imani sahihi ya Ukristo. Usijiite mwanamke Mkristo au binti Mkristo na unavaa vimini, kaptula, nguo za kuangaza, suruali, nguo za mipasuo na zote zinazoonyesha sehemu nyeti za mwili wako.
Wewe sio Mkristo. Hata kama unaimba nyimbo za Injili, wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Ibilisi. Umetumwa toka kuzimu kuwapotosha wana wa Mungu kwa uvuvio wa kipepo, kwa mavazi ya kishetani. Hakuna Wakristo wanaovalia mavazi kama hayo. Unajitambulisha na mavazi ya kipagani na makafiri, watoto wa Ibilisi ndio wanavalia mavazi kama hayo. Ukristo ni kuwa kama Kristo, ndio maana Mkristo, kuwa kama Kristo katika mwenendo wa maisha yako, ukiyaishi maisha ya utakatifu na haki, maisha ya uadilifu na ukamilifu wa tabia njema. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2, ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na wote. Wanawake wa Kristo imewapasa kuwa na maisha ya uadilifu na utakatifu wa kutosha kuwafundisha wanawake wa Kiislamu, wa Kihindu na wanawake wa imani nyingine, kuanzia na kipengele cha mavazi, maana hicho ndicho kinachokutambulisha kwanza, na Biblia ndiyo inayofundisha maadili bora kuliko imani nyingine. Shida ni kwamba wanawake hawa, wasichana hawa hawajatubu kisawasawa, hawajazika tamaa zao za dhambi kwenye maji kupitia ubatizo sahihi wa maji mengi, hawajaoshwa na damu ya Yesu Kristo mwenye haki, mwana wa Mungu aliye hai, hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Matendo sura ya 3 ule mstari wa 19 mpaka 20, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Kama wanawake hawa wangekuwa na Roho Mtakatifu wakati wote, angalikuwa akiwakumbusha amri ya Mungu. Kwanza katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Kusitiri ni kuficha au kufunika. Hiyo ni amri ya Mungu ya kufunika sehemu za mwili. Roho Mtakatifu angaliwakumbusha, kama angelikuwa ndani yao, angaliwakumbusha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 ule mstari wa 5 kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa kuvaa nguo za kilimwengu ni ishara ya wazi kuwa hawa wanawake sio Wakristo, hawana Roho Mtakatifu na sio mali ya Bwana Yesu Kristo, kama isemavyo Warumi 8:9, asiye na Roho wa Kristo huyo sio wake. Wamekuwa na misemo ya kipepo ya kwamba Mungu haangalii mavazi. Angalikuwa haangalii mavazi, asingeandika maandiko haya. Aliyaandika kwa sababu anaangalia mavazi. Sababu ya tatu, kuibuka kwa wahudumu feki wa Injili, manabii feki, mitume feki, wachungaji feki na wengine wengi feki. Watumishi hao wa shetani hawajali kuwafundisha watu wa Mungu ukweli wa Biblia ili kuokoa nafsi za watu hawa wasiingie kwenye moto na mateso ya milele kuzimu. Wakati wote wanatafuta pesa na mali. Maandiko yanathibitisha katika Yohana 10 ule mstari wa 12 mpaka 13, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Hawafundishi utakatifu na haki, wanafundisha injili ya mafanikio. Unajua kwa nini? Hawajatumwa na Bwana Yesu Kristo, wametumwa na shetani na matumbo yao yenye njaa na ulafi.
Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 13 mpaka 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Wafanyakazi hawa ni wa shetani na wafuasi wao wataishia kuzimu. Watumishi hawa wa shetani wanataka wafuasi wao waje kanisani na vimini, kaptula, suruali, vipedo vipedo hivi na nguo za kuonyesha maumbo ya miili yao, ili waone maumbo ya wanawake hawa na kuchagua wanawake wanaowataka na kuwatumia kutimiza shauku za mioyo yao yenye dhambi. Sababu ya nne, wazazi waliobize na wazazi waliopagawa na shetani, wanaopenda sana mambo ya ulimwengu kama kazi, masomo, biashara na anasa kuliko maslahi ya kiroho ya watoto wao, hasa binti zao. Kazi za malezi hasa kwa watoto wao wa kike zimeachwa mikononi mwa wasichana wa kazi, marafiki zao na mitandao ya kijamii yenye mambo ya kishetani kuwafundisha maadili na tabia za siku za usoni. Sio bure watoto wengi wa kike wamekuwa makahaba, wazururaji, vyombo vya starehe na vyombo vya burudani kwa wanaume wenye tamaa za mambo ya ulimwengu. Wamewaingiza wengi kwenye makundi ya kishetani na kuwafanya watoto wa shetani wakielekea kuzimu. Biblia inasema katika Methali sura ya 22 ule mstari wa 6 kuwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa upande mwingine, wamama waliopagawa na majeshi ya mapepo wanavalia wao wenyewe nguo chafu sana kimaadili, zisizokubalika katika jamii, na hata kuwanunulia mabinti zao nguo za kishetani na kuwafundisha watoto wa kike maisha ya ukahaba na uhuni. Wazazi hawa wamesahau amri ya Mungu katika Tito sura ya 2 ule mstari wa 3 ikisema, vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Ila hawa wanawake wa mama hawa, badala ya kufundisha mema, wanafundisha mabaya, wakiwaongoza binti zao kuvalia vibaya na kuwanunulia mavazi mabaya. Kwa sababu wazazi hawa hawajaokoka, mioyo yao imejaa shetani, wanashindwa kufundisha mema. Wazazi wetu wa zamani wa Kikristo, wacha Mungu, waliojaa Roho Mtakatifu, waliwafundisha binti zao mema, waliomba pamoja nao, waliwakemea, waliwakaripia, waliwasahihisha na hata waliwachapa pale ilipobidi. Kama binti zao walikataa kutii viwango vya maadili vya wazazi wao, mabinti wale waliadhibiwa. Shida wazazi wa siku hizi wa kizazi hiki sio Wakristo vya kutosha. Mioyo yao imejaa shetani badala ya kujaa Roho Mtakatifu. Siku moja hao wazazi na binti zao wote watajikuta kuzimu wakiogelea katika moto. Sababu ya tano, wanaume wanyonge wasio na uti wa mgongo na wasio na maamuzi juu ya wake zao. Hawa wamechangia kwa kiasi kikubwa wake zao kutembea na mavazi ya nusu uchi mitaani. Jionee aibu mwanaume mnyonge usio na uti wa mgongo, dondoa dume ambao mnawaachilia wake zenu watembee mitaani na suruali, vimini, kaptula, mipasuo na nguo za kuonyesha sehemu za siri za miili yao.
Jionee aibu. Hii inaonyesha wewe sio mwanaume wa kutosha, hujamtosha mkeo. Ndio maana unamruhusu mkeo aonyeshe sehemu zake za siri, ili wanaume wengine wenye nguvu zao waangalie maumbo yao, makalio yao, matiti yao, miguu yao, ili wawatamani na kuwafuata. Kama ungalimtosheleza, angalijisitiri, afiche hazina yako wewe. Lakini leo anatembea uchi uchi na wewe upo. Maandiko yanasema katika Mwanzo 3 ule mstari wa 16 na kuendelea, Mwenyezi Mungu anamwagiza mwanaume kuwa ndiye mtawala wa mwanamke. Katika Waefeso 5 ule mstari wa 23, Mungu anaongeza tena na kuagiza akisema, mwanaume ndio kichwa cha mkewe. Wanaume ndio mtoa maamuzi, kiongozi wa mwanamke, kiongozi wa familia. Kwa kushindwa kumtawala na kumwongoza kuvaa vizuri kama mwanamke wa Kikristo, mke wako na hata binti zako, usijiite wewe mwanaume, usijiite wewe kuwa ni mwanaume, wala usijiite wewe kuwa Mkristo, kwa kuwa wewe sio. Uwe tayari kwa hukumu na kwenda jehanamu ya moto, wewe, mkeo na binti zako, kwa kuwaruhusu kuvaa nguo za makahaba na watu wanaojiuza mitaani. Mathayo 5:27 tumenukuu ya kwamba kila aliyewatamani alizini nao. Kwa hiyo nyumba yako imejaa wazinzi wa kimataifa wanaoelekea jehanamu. Nikupe ushauri. Kinachoondoa tamaa ya mambo mabaya ni damu ya Yesu Kristo. Kama unataka wokovu wa kweli, tubu dhambi zako zote leo, ukabatizwe kibibilia kwa maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo, uombewe upokee Roho Mtakatifu. Yeye ataondoa shauku ya mavazi yasiyofaa, atakupa kuiongoza familia yako vema, atakufundisha na kukupa amani. Shalom, ubarikiwe sana.